Katika kazi hii yake anatuhusisha. Na unajua ni bahati mtu kuhusishwa katika kazi ya Mungu. Na leo nataka kuleta walimu kwako ambao watatusaidia kazi hii, kisha tutafanya ombi, alafu tuanze kipindi chetu. Kwanza nataka kumleta Ndibukeni. Unajua mtu akiwa mgeni anakaribishwa vizuri. Ndugu yetu anatuhusisha. Na unajua ni bahati mtu kuhusishwa katika kazi ya Mungu. Na leo nataka kuleta walimu kwako ambao watatusaidia kazi hii, kisha tutafanya ombi, alafu tuanze kipindi chetu. Kwanza nataka kumleta Ndibukeni. Unajua mtu akiwa mgeni anakaribishwa vizuri. Ndugu yetu pastor, mchungaji, anakaa kijana lakini mchungaji, Oscar Kambona. Mwalimu, karibu kwenye kipindi. Na pia tunaye, nafikiri leo wewe unatumia kidude sio? Nafikiri msalimie mtazamaji.
Watazamaji, tunashukuru Mungu kwa muda huu na tunawakaribisheni kwenye uchambuzi wa lesoni. Mungu atubariki sisi sote.
Asante. Pia tunaye mwalimu wetu Jones Keter.
Naam.
Mwalimu Jones Keter anatoka kule Kitengela. Ni mbali na Nairobi.
Leo hakuna vumbi.
Nafikiri kunanyesha mara hii. Hampumui vumbi.
Kabisa.
Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Safi mpenzi mtazamaji, na kusalimu ujambo, karibu andamana nasi.
Asante. Pia tunaye mwalimu wetu, mchungaji wetu kutoka Kiganjo, kule maeneo ambayo watu kama sisi tunatengenezewa.
Mm. Mhm. Bila shaka.
Anaitwa Mwalimu JK, yani James Kimathi.
Yeah.
Mwalimu, karibu.
Asante sana. Nafikiri mtazamaji, ni vizuri nikusalimie, ni mwaka mpya, tujakutana tena. Happy New Year. Karibu sana. Na mwaka huu naona Mungu ametupangia vitu vya kipekee. Karibu na tubarikiwe pamoja.
Amina.
Amina.
Mkalimani wetu wa ishara ni dada yetu Emma Kemunto. Na kisha baadaye tukiingia mapumziko tutapata mchungaji Mary Mburu ambaye ataungana nasi baada ya mapumziko. Leo walimu ni teletele, kumejaa, watu wanasema kumejaa pumupumu.
Kabisa.
Tuko na watu wengi. Lakini kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu wetu Keter tufungulie kwa ombi.
Naam, amina. Hebu tuombe. Baba yetu mpendwa, tunakuja mbele zako wakati wa jioni ya Sabato tukileta wingi wa shukrani kwa sababu umetuongoza, umetuhifadhi mpaka wakati huu. Baba yetu, tazama, tunazama katika kipindi ambacho tunakuomba uweze kutuongoza tunapoingia katika kitabu cha Zaburi. Baba yetu, tufundishe jinsi ya kusoma, jinsi ya kusali, jinsi Baba ya kuweza kuelewa maneno ambayo yalitamkwa katika Zaburi. Fanya mapenzi yako sasa tunapoanza hadi tamati, ni katika Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amina.
Mtazamaji, nafikiri tulikwisha kukutaarifu wiki iliyopita kwamba tumeanza msururu mpya robo hii, kitabu ni cha Zaburi. Na nafikiri pengine usifikirie kwamba pengine tutaanzia Zaburi moja tukienda mpaka zote. Kuna mada fulani fulani ambazo tunaokota katika kitabu cha Zaburi. Tungesema tukisome kitabu cha Zaburi chote hatungemaliza, kwa sababu ni kirefu mno na kuna mambo mazuri matamu ya ajabu ambayo yanapatikana humo. Lakini walimu, nafikiri mada ya wiki ya leo inasema kwamba tufunze sisi kuomba ama kusali.
Mm.
Kusali
Mm-hmm.
Nafikiri sisi sote tuna mfano mkuu ambao tulipewa kusali na Yesu,
kabisa.
Mm-hmm.
ambaye alitupa hata maneno ya kusema. Kumaanisha mtazamaji kwamba kumbe hata kumwendea Mwenyezi Mungu si kusema kila neno. Kuna maneno ambayo yanastahiki kusemwa.
Mm-mm. Tunafaa.
Na sasa hapa tunaona katika kitabu cha Zaburi, walimu, mara nyingi tunasema ni nyimbo, ni nyimbo. Unajua katika theolojia kitabu cha Zaburi si rahisi.
Mm.
Ingawa chaonekana ni rahisi, lakini wakati unakianza
Kabisa.
Ni kazito.
Kabisa.
unagundua si mchezo. Sasa tunaona kwamba katika kitabu hiki kuna maombi chungu nzima ambayo yanapitishwa katika njia ya nyimbo, njia nyingine zote. Na pia kuna mchanganyiko wa watu ambao wale wanalia, wale wananungunika, wale wana asante ama shukurani. Aina zote za maombi inapatikana katika kitabu cha Zaburi. Mwalimu JK, katika utangulizi tu ili mtazamaji ajue leo tunasoma juu ya nini, na mwalimu, nafikiri walimu wengine tutaanza somo haswa.
Mm-hmm. Yeah. Bila shaka. Okay, mada yenyewe nafikiri umesema ni kwamba inatokana na wanafunzi wa Yesu wakisema tufundishe kuomba.
Ndio.
Jambo la kwanza tunaanzia hapo, kuomba si kitu rahisi. Ile ilisababisha wanafunzi wakasema tufundishe, hatujui. Lakini wacha nikwambie, kuna mazingira mengi Hata sisi huwa tunahitaji tufundishwe hapa tutaomba nini.
Mm.
Tulikuwa tunaongea na hawa, nikamwambia umewahi pata jaribu likakukumba mpaka unashindwa, hakuna kitu hata ya kusema.
Mm.
Kuna mahali unaenda kama ni mtu amefiriwa, unaona mnaangaliana tu.
Mm.
Kuna mahali kwingine hata sasa kama hapo tunahitaji ni nini itaombwa.
Mm.
Tushukuru kwa somo la leo.
Ndio.
Jambo la pili, kuomba ni mazungumzo ya kiumbe na Muumba.
Mm. Na muumba wake.
Mimi stati siwezi kuja kwako wewe nikuombe.
Mm.
Hata nikipiga magoti, hata nikifunga macho naongea na wewe, hiyo iwezi kuwekwa kama maombi.
Ikaitwa sala.
Mm. Ni mazungumzo ukiwa umefunga macho.
Hiyo ni mazungumzo. Ndio hiyo. Lakini wakati umeamua unaongea na Mungu kwa njia yote ile tutaona leo, hiyo inawekwa ni maombi.
Mm. Ndio. Mm.
Jambo la tatu,
Mm.
Saburi bila umesema ni kitabu kigumu, kizito.
Ndio mwalimu. Mm.
Lakini Zaburi, wacha tuweke leo sisi theolojia kidogo.
Mm.
Zaburi, mtazamaji, ile si chapters hizo unaona hapo, hiyo ni wimbo.
Mm.
So wakati unaenda kuhubiri kesho ama kesho kutwa, usiseme tunasoma Zaburi chapter 1.
Mm. Mm.
Tunasoma Zaburi namba 1, ubeti wa kwanza na
Mmoja.
Mm.
wa pili.
Mm. Wimbo wa kwanza.
Wimbo wa kwanza.
Wimbo wa kwanza.
Tunasoma Zaburi wimbo wa 23.
Mm.
Ubeti wa kwanza unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu,
Mchungaji wangu,
Mm-hmm.
sitapungukiwa
pungukiwa na kitu.
Na kitu.
na kitu. Ni vizuri tuelewe hivyo.
Mm.
Sasa anza kuongea nayo, kwa sababu inaongea, aidha unaongea na Mungu ama wewe mwenyewe unatoa masikitiko yako kwa Mungu. Nafikiri pale ndio tutalenga leo, tuelewe vile tutaweza kutumia Zaburi hizi na hata zile tuko nazo sisi kwa njia ya maombi kwa Mungu.
Mm. Mm. Asante. Mwalimu Keter.
Naam.
Je, tunafaidika vipi kimaombi katika Zaburi? Najua tunaambiwa kutumia Zaburi ama kutumia hizi haya maandiko yaliyoko katika Zaburi kuyatumia katika maombi, ni vipi tunatumia na faida yake ipi?
Asante mwalimu. Nafurahi kwamba leo tunafundishwa jinsi ya kuomba kutokana na kitabu cha Zaburi.
Ndio. Mm.
Mwalimu, nikubaliane niweze tu kuangalia tu hiyo jambo kwa muktasari.
Ndio.
Unapoangalia Daudi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 16:7 akasema, ndipo siku hiyo Daudi alipoagiza kwanza kumshukuru Bwana kwa mkono wa Asafu na nduguze.
Mm. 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 Mm-hmm. Ndio.
Na tunaangalia kwamba kumbe mara nyingi tunapata Daudi ndio anajitokeleza katika kitabu cha Zaburi.
Kweli.
Na wakati wanapoingia katika shida ndio unasikia kuna sala, ndio unasikia wanasema, ndio kitabu inasema Saburi, yani wakaanza kuimba.
Mm. Mm.
Kwa sababu labda kuna shida, kuna vita, kuna enemies wamekuja, sasa lazima wamtaje Mungu.
Mm. Mm.
Na unaona katika utangulizi tu huo, unapoangalia tu katika nyimbo zote katika Zaburi, unaona vile inaanza katika unapata kuna sifa mahali ambayo inamsifu Mungu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Mwalimu, pia unapoangalia kitabu cha Yakobo 5, Yakobo 5:13 inasema kwamba tunaposemezana tusemezane katika Zaburi, tuimbe hizo tenzi za rohoni.
Mm. 13. Mm. Mm. Mm.
Mwalimu, kumbe mwalimu, tumekuwa na shida jinsi ya kuomba, na mara nyingi tunadhani kuomba ama kusali Mungu ni kutamka tu maneno, kumbe ni kumwaga roho zetu kwa Bwana.
Mm-hmm. Mm. Mm. Kwake. Mm-hmm.
Angalia vile hao wangwana walikuwa wanafanya. Tukiambiwa kwamba tuimbe nyimbo za Zaburi na hizo tenzi za rohoni, kumbe kuna mambo ambayo yamejitokeleza katika Zaburi. Kwa mfano ile ambayo mwalimu tu amesema Zaburi 23 ambayo tunajua zote, kwamba Daudi anamlilia Mungu akianza kwanza kwa sifa.
Mm. Mm. Mm.
Anamweka Mungu pale juu kwamba yeye ndio ngao yake, kwamba yeye ndio mlinzi wake.
Mm.
Alafu anamwambia hata nitakapopitia katika janga la mauti, mwalimu, sitaogopa.
Na mauti sitaogopa,
Alafu akasema mwalimu kwamba kongo lako na fimbo yako itafanya nini?
na fimbo vitaniongoza, vitaniongoza.
Sasa kumbe tunapoangalia katika Zaburi tunajifundisha kwamba tunaweza tukapata.
Mm.
Mwalimu, unaweza ukakuwa na shida leo, tuseme tu kwa mfano mtoto wako ameaga, na Unajua hii itakuwa tu ni kawaida, kwa sababu utaingia katika mawazo ambayo ni mazito, mbona ime happen kwangu?
Mm-hmm.
Na utaanza, kuna vilio ambao itajitokeza kwako. Na itaonekana kwa wengi kana kwamba mwalimu wetu Sitati ni kana kwamba anamkana Mungu, akilia kwamba mbona Mungu umeniacha, mbona Mungu naona mkono wako ni kama na kwamba umeniacha, mbona wanitia katika giza.
Mm. Asante mwalimu, naona karibu naita mwito.
Asante. Naam.
Mwalimu Oscar, nafikiri katika swali hilo hilo tu, je, tusomeje Zaburi?
Naam. Shukrani. Kulingana na jinsi ambavyo tumepata mafundisho yanaendelea. Zaburi imeandikwa kwa minajili ya sababu mbalimbali.
Mm.
Kuna nyakati kulikuwa na changamoto fulani, kama mtu anapitia tanuri. Tunakumbuka story ya ile hadithi ya Job na Ayubu.
Mm.
Ayubu anapitia makali. Mungu mwenyewe anatoa ushuhuda kwamba huyu ni mcha Mungu, huyu anaepukana hadi na maovu. Ni Mungu, yani Mungu
So unamaanisha ikiwa tuna shida tutafute Zaburi ambazo zinaambatana na hali zetu.
Inairudisha.
nashukuru.
Mm.
Hata kama sio kutafuta, ndio muhimu ambayo wiki ama kota hii tunajifunza kuhusu Zaburi.
Mm.
Yaani kila mmoja anastahili kuelewa Zaburi mzima ili kwamba siku yako itakapofika, yani unaposoma Zaburi mzima ni kama unatafuta dawa kabla ugonjwa uje.
Mm.
Sasa ugonjwa unapofika unajua dawa yako ni gani.
Mm.
Unajua jinsi ya kutatua hali hii kulingana na ile maarifa ulipotoka nayo kutoka kwa Zaburi ile.
Mm.
Na pia inakutia moyo usije ukajiona ama ukaomboleza bila matumaini.
Mm.
Unaposoma hapo awali unakuja kuelewa kwamba kumbe mpaka na wafalme walipitia changamoto kama hiki na kile.
Mm. Mm. Swali niulize pengine mwalimu, nikiwa mimi tu nataka kusoma Zaburi, kizungu tuseme in respect of prayer, nifanye vipi?
Naam. Yes.
I mean, nichukue tamaduni gani? Nichukue mfumo upi?
Katika kusali, jinsi ambavyo wanafunzi wanamulilia mwalimu, wanamwambia mwalimu tufundishe sisi kuomba.
Mm.
Kwanza Zaburi kwangu ni ombi sana. Ninaposoma Zaburi mara mingi kuna jinsi ambavyo inanitia moyo, kuna jinsi ambavyo inafungua mawazo yangu niweze nikaona mbali kupita changamoto kile ambacho napitia.
Mm. Mm.
Basi napo mimi mwenyewe napotumia Zaburi katika kusali kwangu, basi nastahili mimi mwenyewe kuelewa kwa macho ya kiroho, kwa macho ya ndani, uweze ukaelewa ni kwa nini mtunza Zaburi bali kupita changamoto kile ambacho napitia.
Mm. Mm. Mm.
Basi napo mimi mwenyewe napotumia Zaburi katika kusali kwangu, basi nastahili mimi mwenyewe kuelewa kwa macho ya kiroho, kwa macho ya ndani, uweze ukaelewa ni kwa nini mtunza Zaburi aliandika hilo na Mungu alimtendea kitu gani.
Mm. Mm. Asante. Asante. Mwalimu JK, nafikiri
Naam.
Yes.
bado niko hapo hapo tu. Zaburi inanijenga vipi kimaombi?
Nafikiri Zaburi jambo la kwanza. Zaburi tumesema, tukisema Zaburi mtazamaji naomba uelewe, tunasema wimbo.
Mm.
Wimbo zinakujenga one. Kuna situation inakujanga huwezi kufunga macho useme Baba wa mbinguni wewe uliye. Kuna wakati hizo formula hazifanyi kazi.
Mm.
Kuna wakati ambapo kulingana na waandishi wa Zaburi hapa, wakati unaongea, nimegutuka hata unapoongea unauliza Mungu kama unamuuliza maswali.
Mm. Mm.
Mungu, wakati huyu mtoto alikufa ulikuwa wapi?
Mm.
Mungu mimi, hiyo inakujenga kwa sababu inakuinua. Alafu sasa wakati unapotoa ile maneno ya Zaburi inakuleta, inakuinua kutoka katika hali hiyo imekuweka chini, inakuleta mahali Mungu sasa yuko. Wakati Mungu anaanza kujibu yale,
Mm-hmm. Hapo mwalimu, inakuleta aje?
Sasa vile inakuleta.
Ama ni nini inafanya ndi ikulete karibu na Mungu?
Okay, sasa hiyo inaweza kusound differently na watu kwa sababu mimi labda vile inanileta kwa Mungu na vile inakuleta ni tofauti. Lakini niseme hivi kwanza vile wimbo mimi nikiimba. Unajua hujawahi elewa stati tukiimba wimbo si mpaka tuelewe the same.
Na kuna hujawahi kuta kuna watu wimbo unaimbwa wanashangilia na kuna wengine wanaangalia tu wanashangaa, what are you looking at?
Haimgusi.
But wimbo una make sense wakati umefikia lile hitaji lako.
Mental.
Na hiyo hitaji lako nimesema ni wakati zile ahadi Mungu ametoa ukiziimba sikitimia ndani yako na uanze kuingia, unaona sasa ule uhuru.
Hebu niulize sasa walimu. Naona sitaki tuende general.
Yeah.
Walimu, nataka tujikite katika Psalms yenyewe. Tusiende tuseme uko na shida nini. Hizi nini nyimbo ambazo tunazisoma hivi sasa.
Yeah.
Unajua wenye waliandika walikuwa katika hali fulani, si ndio?
Naam.
Je, inawezekana kwamba pengine hali zao zitufaidi sisi leo? Inawezekana kwamba pengine mwalimu alikuwa amegusia kidogo kwamba inawezekana kwamba maneno waliyoyatumia sisi pia tuyatumie leo. Inawezekana yakashape maneno yetu ambayo tunamwendea Mwenyezi Mungu. Nafikiri mnaelewa sasa mahali nilikuwa nawapeleka.
Exactly, kama 22. Hebu kuna mtu anaweza kusomea 22?
Zaburi.
Hiyo sasa ndio manake zimekuja hapa ndio situfunze.
Tuko hapo mwalimu.
Soma hiyo moja.
Inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ehe.
Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kukua kwangu?
Hiyo Zaburi Yesu aliquote msalabani. Yesu ndiye alitamka hii Zaburi, mwenyewe aliimba Zaburi lakini katika hali ya kutatanisha.
Kweli.
Sasa hii kwetu, hiyo maneno imevuviwa na Roho Mtakatifu, ziko kwa Biblia, Agano Jipya na Agano la Kale.
Kweli.
Sisi hakuna neno ambalo limevuviwa bila sababu. Inatusaidia sisi tukiwa na shinda. Sisi jambo la kwanza tunajifunza kwa Yesu. Unaweza kumuita Mungu na hata umuulize swali, si hatia. Najua kuna wakati mwingine sisi tunafikiri kuna maneno hufai kuomba, lakini kwa Zaburi tumeona ni sawa. Unaona? Lakini ukiona hiyo Zaburi 22 pia vile inamalizikia na kumpea Mungu sifa.
Sifa.
Ninasema hivi nitoke hapo. Kama umefutwa kazi, na nimejua, wacha nitumie hiyo tu, sijui kama nilisema tena. Kama umefutwa kazi, enda uone maneno unaongea ya uchungu, hata kama utoi kwa watu, ikitoka. Alafu keshoe kwa neema ya Mungu kazi ikuje ingine. Ile maneno utaongea hapo ni tofauti. Utaongea na kweli Mungu ni anastahili kutukuzwa.
Asante.
Lakini jana ulikuwa unauliza na ulikuwa wapi? Mbona huyo manager akafikiria hivyo? Zaburi 22 inamalizia na sifa, inaanza na kutoa kama malalamishi, lakini inatokea na kutoa sifa, na tunaweza kujifunza hivyo.
Asante. Nafikiri mmeeleza vizuri walimu kwamba inawezekana kwamba pengine sijui maneno ya kusema mbele ya Mungu.
Ehe.
Na nikisoma hizi Zaburi zinanipea maneno ya kusema.
Aha.
Pili, tumeona kwamba pengine hata kama niko na shida, hizi Zaburi zinaweza nionyesha, mwalimu nafikiri aligusia, zinaweza nionyesha kwamba kuna watu wengine hata wafalme walikuwa na shida. Na walipokuwa na shida walimwamini Mungu, walikuja kwa Mungu wakapata nini? Tumaini.
Tumaini.
Na maneno waliyoyatumia ni haya. Mwisho pia pengine niseme kwamba kuna vitu ambavyo pengine katika kuomba kwangu sitavigusia kama singekuwa nimesoma Zaburi.
Zaburi.
Inasema inakupea aspects mpya za maombi.
Bila shaka, bila shaka.
Alafu ndio nakujua kumbe, oh, kumbe ninaweza muendea Mungu hivi.
Yaani inaleta freedom.
Inakufungua. Walimu pia pengine mwalimu Ketera.
Naam.
Unajua wakati wa shida si rahisi.
Kabisa.
Wakati wa shida kuna wakati ambapo nafikiri wiki hii kwangu mimi maombi yangu yalikuwa tofauti na siku zingine.
Yeah, zingine.
Kwa sababu na leo hata ndio ikaharibika zaidi, nikashindwa ni nini. Sababu nimefiwa na watu watatu kwa wiki moja. Sasa nashindwa hii yote ni ya nini? Januari tena ni Januari, alafu tena imekuja hivi. Lakini tuseme hivi kwamba unajua ukisoma Zaburi 44 mwalimu, wana wa Israeli wanashangaa, wanashindwa, wewe Mungu ulifanya hivi na hivi, wanatoa sifa za Mungu vile alivyofanya.
Naam.
Alafu wanakuja tena wanauliza, na mbona saa hii tuko hivi? Hiyo yatufunza nini mwalimu? Nafikiri umeelewa mahali na
Asante, asante. Kwanza mwalimu, wacha niseme hivi. Kumbe wimbo iko na message complete. Vile inaanza mpaka mwisho.
Ndio.
Iko na ujumbe ambayo inatoa. Ndio maana yake baada ya kuimbwa, inapokuwa katika masikioni mwetu, ni kwamba inatufundisha, inatukumbusha.
Sasa hawa Wanaisraeli katika wimbo huu nambari 44 mwalimu, ni kwamba kuna mambo ambaye Mungu alifanya ya Wanaisraeli, mambo mengi sana. Kama vile Wanaisraeli walipokuwa wanapigana na wale enemies ambao walikuwa miongoni mwao.
Mwalimu, inatufunza nini?
Sasa hapo ndio nakuja mwalimu.
Muda wetu naona ni mchache, imebaki dakika si nyingi. Ndio naona nawaharakisha.
Asante. Asante. Wanaisraeli wengi, unajua walikuwa wanaangalia Mungu huyu ni by default tu lazima atusaidie. Hata sasa hivi unaona Wanaisraeli wanaomba ni kana kwamba anataka arudishe ile mkono wake ambao alikuwa hapo awali. Kumbe wimbo inawakumbusha kwamba mwenye ame move ni wewe, si Mungu. Mungu yuko pale pale.
Sasa shida huenda ikatupata juu ni sisi tumehama.
Ni sisi ndio tumehama.
Wow.
Na pia nikiongeza kidogo.
Mwalimu, kuna mahali ambapo uongeze alafu uende kunapomalizikia hiyo Zaburi ya 44. Tena tunaona kama tempo endelea mwalimu.
Ina change.
Good. Asante sana, hapo ndio nilizingatia sana. Unajua mara ya kwanza wanataja jinsi ambavyo Mungu alitenda makuu. Nyakati za babu yao. Jinsi ambavyo waliwawezesha wakapita mamito. Yaani hata Wanaisraeli wanapopita jeshi la Israeli, jeshi la Misri wanakuja wanakwama pale. Mahali wao wamepita, miguu ikiwa vumbi, wale wanakwama ni matope hawezi pita. Na baadaye wanajiuliza na kuwa tu karibu na Mungu wakati wa mteremko, wakati mambo yanaendelea vizuri. Nije nikajua ya kwamba bado niko na uhusiano na Mungu, ila kuna wakati zingine Mungu wakati wa mteremko, wakati mambo yanaendelea vizuri. Nije nikajua ya kwamba bado niko na uhusiano na Mungu, ila kuna wakati zingine zinaweza kuja mambo yabadilike. Bado nizidi kuwa tu na matumaini, bado nibaki tu pale kwa Mungu. Hizi Zaburi inanifundisha. Walipitia, kuna wakati mambo yalikuwa mazuri, lakini baadaye mambo yakabadilika.
Akageuka.
Hivyo basi ni kawaida. Tusije tukaacha Mungu wakati tuko chini.
Aha. Mwalimu JK, unajua hawa watu tunaoongea nao juu yao ni watu wa Mungu.
Yeah.
Tunaona wanapitia shida, na kuna Zaburi ambayo pia hiyo 22 ambayo ni unabii wa Yesu.
Yeah.
Swali tu najiuliza mwalimu, kumbe hizi Zaburi ni kama kuwa karibu na Mungu imaanishi huwezi ingia shida.
Aha, uko sawa kabisa. Yeah, ukiwa karibu na Mungu, in fact hata ndio shinda zaidi. Kwa sababu sisi Wakristo, wacha tuiweke bayana, ni vizuri kuambianga watu kweli.
Ni kweli.
Kabisa.
Sisi kwa hii dunia, na ndio tunahitaji hii Zaburi, kwanza tuko vitani. Kwanza aliyetunga Zaburi nyingi katika hii kitabu cha Zaburi ndiye Biblia inasema moyo wake wa huyo Mungu mwenyewe ndiye anasema
Daudi.
Moyo wake.
moyo wa huyu Daudi unakuanga unafuatana tu na mimi. Lakini ukiona wakati aliitwa ile masaibu alipitia ni magumu. Yesu mwenyewe, manabii wote waliuawa, mitume wakakuja. Kwa hivyo hii yote unless huwa unatoa mfano kwingine, lakini kama unatoa kwa Biblia vile uko karibu na Mungu ndio matatizo yako zaidi, na ndio tunahitaji hizi Zaburi. No wonder leo tunajifunza na hawa hizi nyimbo za Zaburi, wakati tumekutana nazo tuwe na matumaini.
Sasa pengine kuna kitu pia nilikuwa nataka mwalimu pengine uongeze tu kwamba umeweka vizuri. Sasa swali tu pengine niulize kwamba maneno tunayoyasema, tunayoyatamka, je, yako na effect gani katika maisha yetu ya Ukristo?
Ni kweli yako na effect, na Zaburi bila tumeangalia kwamba okay, effect ni nyingi, lakini mojawapo ni kwamba ile maneno, wakati unatamka maneno kwanza inakuja na nguvu, inakutia nguvu tena. Ni vizuri unapoimba hizo Zaburi na unaziongea badala ya kunyamaza. Ni vizuri unaposema. Number 2, wakati unapoziongea kwa watu, kama umeenda kuongea Zaburi kwa watu, ongea Zaburi ambazo zinaendeshana na nafikiri alisema na hiyo hali yao. Na nafikiri unikubali niseme hapo kama chorister, najua kesho wataenda kanisani. Tafadhali chorister, wakati unapoenda mbele za watu kuimbisha, Jua hao watu tuko hali gani. Kwa mfano kama umeenda mahali watu wamefiliwa, usiende kuweka kama wimbo unasema furaha gani na ushindi.
Agani na ushiriki.
Kutoelewa.
Sasa yule amefiliwa atashindwa furaha saizi.
Sahi.
Tafuta wimbo ambao, kwa sababu hiyo maneno vile unauliza hiko na nguvu kwenye kusikiza na sisi tunaopitia kipindi hicho.
Inaambatana.
Unaelewa? Na hiyo maombi ambao tunaomba ambayo imejawa na hizo nyimbo imekuja kuzundi tuinue kutoka hali tuliyo kwayo itulete karibu na uungu mahali Mungu ako.
Amina.
Aha. Mwalimu Keter, katika hiyo Zaburi 22, najua ukianza 11 mpaka 18, hakika inanena vitu ambavyo vilitendeka wakati Yesu alikuwa msalabani.
Naam. Naam. Kabisa.
Naambatana na nafikiri Mathayo 27 generally, ama Luka 23.
Asante mwalimu.
Sasa pengine tu kitu ambacho ningependa pengine ukipiga msasa ni kwamba baada haya majaribu ambayo tuko nayo, ambayo tunayapata, Zaburi inatupa tumaini gani, ama ni nini haswa tunapata na tunafaidika katika Zaburi?
Asante mwalimu. Kwanza kweli ni wimbo, tena ina ujumbe ambaye Zaburi 20 inatabiri mambo ambayo Yesu alikuja akapitia baadaye. Yesu naye alinukuu kutoka kitabu cha Zaburi. Unaposoma Mathayo 27 mstari wake ni 46, Yesu katika pale msalabani akalia Eloi Eloi lama sabaktani, alafu akasema Mungu wangu, akarudia tena Mungu wangu mbona waniacha? Sasa kumbe amenukuu kitabu cha Zaburi 22. Sasa matatizo yanapoanza katika 22 na kuteremka, tunaangalia kwamba ina reflect maisha ambayo Kristo alipitia. Tena ilitabiriwa mwalimu kwamba katika mifupa yake kwamba imehesabiwa. Alafu mwalimu, hiyo ni kumaanisha hakuna yenye itaenda miss, kwa sababu unapopata vile Yesu hata alisulubiwa, hakuna mfupa yake ambayo ilipasuliwa, ilibaki hivyo hivyo. Alafu inasema kwamba waligawa nguo zangu, ikatabiriwa katika kitabu cha Zaburi.
Sasa mwalimu, hayo yote tunaona yametimia, sio?
Naam.
Sasa unajua tunapoenda chini tunaona ni kama huyu ambaye anaumia bado si ati hali ya huruma. Mwalimu, naona ni kama
Naam, asante sana. Naomba nitaje alivyotaja ya kwamba unaposonga karibu na Mungu hata ndiyo tanuri inawaka moto zaidi.
Inawaka.
Zaidi.
Yeah.
Na ningependa niambie mtazamaji ya kwamba ni kwa nini itendeke hivyo. Unajua kuna jinsi ambavyo tunapoangalia hata kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu sasa imeleta wokovu kwa ulimwengu mzima. Tunaona hata jinsi ambavyo vijana watatu wale wa Ibrania, Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa katika tanuri la moto, ndio Mungu mwenyewe akaja kutumia yani hiyo hali kama platform hata ya kuhubiria na Farao. Yani hawangepata nafasi ya kusimama kama wainjilisti mbele ya taifa mzima na taifa na mbele ya mfalme.
Nebukadnezar
Hivyo basi hizi changamoto tunazopitia si eti ni kwamba Mungu ama mambo kwetu si mazuri sana, but anatumia hiyo changamoto ama hiyo tukio kufanya hata zaidi. Yaani ni kama mbegu inaanguka alafu inamea ama inatoa mazao mingi zaidi.
maradufu.
Naam.
Asante mwalimu, nilikuwa nimewafikisha hapo kwamba ingawa pengine tumeshushwa roho, lakini kuna tumaini.
Yeah.
Sasa nafikiri kwangu mimi naona hayo ndio mambo zaidi tunapata katika Zaburi, sababu tunaona inatoa shida na mtu anamwaga roho yake kwa Mwenyezi Mungu,
Amen.
Alafu tumaini na
alafu anakuja anasema lakini ingawa haya yananifanyikia, lakini huyo Mungu tunayemwabudu bado yuko kwenye kiti cha enzi. Nafikiri inatufunza mambo mazito sana, kutuonyesha kwamba imani yetu na tumaini tunaweka kwa Kristo hata kama
Kabisa.
Hata kama tuko kwa shida.
tutaingia shida. Kwa nini?
Tutapitia.
Kwa sababu watu walioandika Zaburi walipitia hizo hizo shida na wametuonyesha mfano kwamba hata ikitendeka shikilia. Najua kama shetani angejua kwamba kumnyanyasa Ayubu itanisaidia mimi kesho, hangemsumbua.
Ni hasara.
Angemsumbua.
Hangemsumbua. Lakini kwa kumsumbua Ayubu ikanipa mimi tumaini kwamba hata akija,
Njia ni hiyo hiyo.
kumbe ninaweza kupitia kwa Kristo.
Hata kwa Yesu tukitoka, wakati alimuua Friday, hakujua Jumapili inakuja. Yesu afufuke na utukufu mwingi.
Amen.
Nafikiri kuna mambo ya kututia moyo.
Na hata leo tunafiwa mwalimu.
Kabisa.
Tunastahili tuwe na tumaini, sio?
Sasa hapo ndio tunahitaji hizi saburi. Wale wamefiliwa wote, mjue kesho inakuja na Mungu matumaini yako.
Na siku hazifanani.
Na siku asifanane. Na ufufuo uko.
Na ufufuo wa Kristo Yesu imefanya watu wengi, hata ujumbe ulienda mbali zaidi kuliko mara ya kwanza kabla asulubishwe.
Bila shaka.
Watu wakasikia amefufuka, mpaka wale waliokuwa wanakataa wanasema, kumbe ujumbe ndio hapa.
Yeah.
Asante mtazamaji, nafikiri walimu wametupa tumaini, ingawa kwamba wanadamu tunapitia changamoto kwa sababu ya kuhusikana na Mwenyezi Mungu. Na kumbuka kwamba unapomkubali Mwenyezi Mungu kikamilifu unakuwa adui ya shetani.
Ehe.
Tukisoma nafikiri kitabu Paulo anapoandikia Timotheo 3 anasema kwamba na wale ambao wanapenda kumfuata Kristo wataudhiwa. Sasa ina maana kwamba kumbe kumfuata Kristo si kwamba ni tambarare kila siku. Kumfuata Kristo ni kuamua vita dhidi ya shetani.
Kabisa.
Aha.
Na kumfuata shetani ni kumkataa na kumchukia Mungu. Sijui niiweke vipi.
Jambo zito sana hilo.
Sasa ina maana kwamba hata kama nitapita katika bonde la mauti, gongo lako na fimbo yako
Na fimbo yako
Yani fariji.
vitaniongoza.
itakosa.
Kwa hiyo vikinifariji mimi sina shida tena. Kwa sababu gani? Hata kama mwili huu utaharibiwa, ninajua kwamba yule aliye anayeokoa atanipa mwili mwingine siku ambayo itakuwa imefikia.
Amina.
Sasa hata tukifa, wewe usiwe na usitupe tumaini kwa Mungu.
Amina, amina.
Usianze kusema na Mungu alikuwa wapi?
Alikuwa.
Petro anasema majaribu yatakuja kwetu, na anasema they are meant to try us. Kumbe haya majaribu yametumwa na sababu. Lakini Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Hawezi kukubali majaribu yaje kwetu ambayo hatuwezi kuyashinda.
Amen.
Mtazamaji, kuna mengi tungewaambia, lakini tunaenda katika mapumziko, na tukirudi kutoka mapumziko tupigie simu, tuma ujumbe mfupi ili sisi pia tuweze kuchangamkia maswali yako na tuweze kusikia pia changizo, hata sisi tukaweze kufaidika.
Hallelujah.
Mungu akubariki.
Amina.
Putting God first can be difficult. In this video, we'll explore what we can learn from Abraham that will help us put God first in our lives today. Abraham was 80 years old when he left his rich and prosperous home to travel into the desert. Sounds crazy, doesn't it? Who in their right mind would do such a thing? But God had called him, and Abraham decided to put God first. A few years later, though, Abraham began to lie to save his own life. Why did Abraham become so fearful that he stopped putting God first? The answer is time and connection. Having put God first yesterday does not automatically mean that you will put God first today. Unless we regularly surrender our life to Him by connecting with Him as the first thing every morning, we may stop trusting Him, leaving God in second place. Or worse. Some of us become disappointed with God because our lives didn't turn out as expected. When we don't achieve everything we aimed for, it's easy to return to our own desires and fears. Abraham had the courage to challenge God and demand his promises be fulfilled. After all, he was promised a land and descendants. In Genesis 15, he says,
Lord God, what will you give me, seeing I go childless, and the heir of my house is Eliezer of Damascus?
You know, sometimes we need to have some serious conversations with God. You don't have to remain silent if you have a few things to say to your Heavenly Father. Are you disappointed?
Tell him. Do you feel alone when he promised to be with you? Tell him, as Abram did. So, God invited Abram to leave his tent and head towards a new direction. It was almost as if the Lord was telling him, your tent ceiling isn't large enough to accommodate what I can do if you look upward and put God first. It was by accepting this promise that his name was changed to Abraham. And his desire to trust and put God first led to the first biblical reference to tithing. Abraham chose to put God first, and his example compels us to do the same. As we return the tithe and promise, we are challenged to put God first.
You're watching Hope Channel Kenya, light in the family.
Kila Jumatano saa 2 hadi saa 3 ungana na Tabnacha kwa mazungumzo ya kusisimua kuhusu ndoa na jinsi ya kukuza familia zetu.
Maybe huyo bwana ambaye amemuoa hajui kutunza mke, kazi yake ni kutwanga, hana ampatie amani.
Utajulishwa na kuelimishwa jinsi ya kuboresha mahusiano nyumbani kwa madhumuni ya kufanikisha taasisi hii ya kipekee.
Wanawake hawa kama haujajua kusoma ni nani mzuri nani mbaya, utaoa mbaya zaidi kuliko yule ambao ulifanya nini, ulifukuza.
H Express, familia bora, jamii bora.
Mtazamaji wetu, tunakukaribisha tena katika sehemu hii ya pili ya uchambuzi wa Biblia. Nafikiri tulikuwa tumekuahidi hapo mwanzo kwamba tukirudi tutakuwa tumefanya substitution. Unajua watu ambao mnacheza mpira mnajua ikifika half time kocha anasema mtu mmoja sasa atoke mwingine acheze. Sasa hatujatoa mmoja, hajatoka kwa sababu ameshindwa. Ametoka juu tuko wengi. Nafikiri ndio point kubwa. Tumemleta sasa mama wetu ambaye ndio mama wa taifa la uchambuzi. Hatuna mrembo mwingine, ndio tunajaribu kutafuta. Na wasichana ambao mnajua Kiswahili na wewe unasoma Biblia vizuri, tafadhali njoo tufanye hii kazi ya Mungu. Na pia hata mwaka huu tunataka watu wengi ambao watahusika katika kazi hii. Sasa ukiwa unajua Biblia, hatusemi unajua leseni. Kama unajua Biblia, unasoma vitabu vya SOP, Una ufahamu wa mambo haya, tafadhali njoo, tutakufanyia ka test kidogo tuone kama unaweza hii kazi, kwa sababu lazima tuhubiri sote. Mimi nikianguka leo, nani atafanya hii kazi? Katika sehemu hii una uhuru wa kutupigia simu. Tupigie simu ili tukaweze kupata pia mawazo yako. Mwalimu Mary Mburu, acha nikuchangamsha na kukukaribisha na Zaburi 13. Nafikiri Zaburi 13 inatufunza nini mwalimu?
Nashukuru sana na ningependa niweze kutoa salamu zangu za heri ya mwaka mpya. Na tunashukuru Mungu maana huu ni mwaka ambao Mungu mwenyewe ameweza kuutangaza. Tumeanza na noti nzuri sana ya kwamba kwa miaka mingi tumeomba sana, lakini kumbe hatukutumia ile njia ya maombi. Na ninashukuru ya kwamba walimu wameweza kutangulia vizuri.
Tumepata syllabus.
Na sasa tuko na mistari. Mistari ya kwenda kwa Mungu. Na tunashukuru. Zaburi 13, kuna jambo moja ambalo inajitokeza pale ya kwamba ni kutoka katika kuwa na kukata tamaa hadi kuwa na tumaini.
Ndio.
Tuna kitumaini cha pekee ambacho Mungu ameweza kupeana. Mwandishi wa Zaburi hii, kama vile walimu walitangulia kusema ya kwamba ni wimbo, Zaburi hii inatoa mtu ambaye anaonekana ameteseka sana.
Ndio.
Na anapouliza Mungu ya kwamba utanisahau mpaka siku gani? Lakini tumekuja na habari njema, maana Biblia hii pia kamili inasema katika kitabu cha Isaia ya kwamba Mungu anasema mwanamke anaweza sahau mtoto wake, lakini Mungu anasema hata sahau.
Lakini
Na wakati mwenye Zaburi hii kutunga anapomaliza, anajua ya kwamba kumbe ile pia ya Nabii Isaya inafanya kazi, ya kwamba Mungu hasahau. Ndipo mara ya mwisho anasema pale 5 na 6 anasema ya kwamba atatazamia fadhili za Mungu, ataweza kufanya moyo wake ukauimbe wimbo.
Amina.
Na jambo la mwisho ambalo ni la kutia moyo, anasema ya kwamba naye atamuimbia Bwana. Kuna mambo matatu hapo ambayo tu nitasema kwa muhtasari. Kuna jambo moja ambalo ni la kusema kutumaini, trust. Kuna jambo la pili ambalo ni rejoice, kumsifu Mungu. Na kuna jambo lingine ambalo ni la kuimba, to sing. Mambo haya matatu Daudi anaonekana na mtunzi wa Zaburi anaonekana akirudia mara, mara kwa mara.
Kweli.
Tunasema a verb, a doing word, kitu ambacho ni cha kukitenda. Unapoimba unatenda, unaposifu unatenda. Na hivyo hivyo ndivyo anafanya katika Zaburi moja.
Kweli.
Zaburi moja anapoanza hivi, anasema heri asiye simama, heri asiyekaa, heri asiye. Kuna mambo matatu pale anapoisema asiye kwenda, asiye simama, asiye keti.
Kweli.
It is a doing word. Yani every time ukiwa umesimama, ukiwa umeketi, ukiwa unatembea, sifa ziweze kujaa katika kinywa chetu.
Amina. Amina.
Asante.
Mwalimu JK, kabla tuanze kuzipokea simu tunazisubiria.
Yeah.
Ikifika nafikiri tutaanza kupokea. Kabla tuanze kupokea simu, ningependa tu niseme kwamba nafikiri kama kuna simu mwelekezi nafikiri atanionyesha. Lakini kabla tuanze kupokea simu, inawezekana nikajua Zaburi lakini isiniguse mahali.
Sana. Sana.
Inaweza soma Zaburi 13 hata 23 kila mtu iseme.
Kabisa. Kwanza saburi zenyewe hazitokani na wanadamu. Saburi zenyewe, unajua saburi ndio zimewekwa kwa Biblia.
Kweli.
Na unakumbuka Timotheo wa kwanza wa pili 3:16 inasema neno lolote liko katika Biblia limebubiwa na Roho wa Mungu na alikutokana na wanadamu.
Na ndio.
Kwa hivyo saburi zenyewe zile zimezipata hapa kwa Biblia zilitokana na kububiwa, wale waliziimba wakibubiwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo ndio make sense to you ni mpaka huo umemjua huyo Mungu.
Aha.
Mfano Biblia amesema trust, rejoice. Una rejoice kwa nani ambaye hujui? Una trust nani ambaye hujui? Jambo la kwanza ni mpaka kuwa na uhusiano wako na Mungu. Hata Yesu aliposema ile ya Yesu tumesema nyuma, ile imesemwa na Kilatini Eloi Eloi lama sabakthani. Yesu alikuwa anajua ni Mungu gani anauliza, mbona umeniacha?
Anauliza.
Kwanza unaweza kujua saburi, lakini wakati umepatwa kwa kona, kwa sababu hiyo Mungu hujui, they not make sense. It's true.
Upatikane ushindwe kumwendea haukumjua na haukuwa na uhusiano naye.
Yeah. Yeah. Kabila shaka.
Nikubali nichukue simu ya mtazamaji. Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya.
Halo Maranatha.
Amen.
Habari ya wewe?
Salama sana, mmeshindaje?
Tunashukuru Mungu. Unaitwa nani?
Kutoka Isiolo.
Unatoka Isiolo.
Yeah.
Jina umesema nani?
Susan.
Susan.
Oh, Susan.
Mimi yangu ni kusema asante kwa kazi nzuri mnaoifanya.
Asante Susan.
Amen.
Mnaendelea kutufundisha Biblia nasi tunaendelea kuwasikiza.
Amina.
Asante.
Mbarikiwe.
Amen.
Amina.
Susan kumbe hana swali. Ako na salamu. Salamu pia mzuri.
Saburi nzuri.
Paulo aliambia mtu na umsalimie fulani.
No.
Salamu ziko sana. Mwambie Timotheo kuja na ile joho langu.
Unajua nyimbo zinaletanga furaha.
Kweli.
Huyo mama amesikia hizi nyimbo na amefurahi, akaona asalimie watu wa studio. Mama barikiwa sana, uishi milele.
Amina. Mwalimu Keter, najua pia inatuambia kwamba najua ukisoma Zaburi 60 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tano, nafikiri uisome hiyo mwalimu.
Naam. Inasema, E Mungu, umetutupa na kututawanya, umekuwa na hasira, uturudishe tena. Umeitetemesha nchi na kuipasua, upaponye palipobomoka, maana inatikisika. Umewaonyesha watu wako mazito na kutunywesha mvinyo ya kutuyumbisha.
Ndio.
Umewapa wakuogopao bendera ili itwekwe kwa ajili ya kweli, ili wapenzi wako waopolewe.
Ndio. Sasa
Uokoe kwa mkono wako wa kuume, utuitikie.
Aha. Mwalimu, tutakapo baada ya swali tutachangamkia neno hilo. Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya.
Hello.
Hello, habari ya jioni.
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa David Kelly.
Unapiga kutoka wapi David?
Naongea kutoka Eldoret.
Aha, David uko na swali ama unataka kuchangia?
Ninataka kuchangia.
Ah, uko na dakika moja ndugu.
Katika sehemu hii ya leseni ambayo mmetufundisha, tumeona jambo la manufaa hasa kwetu wakati tunapoomba
Ndio. Ndio.
na tunaposali kweli, tunaona Yesu mwenyewe alitufundisha na kusali, na kusali ni kuongea na Mungu.
Ndio. Endelea David, nakusikiza.
Kusali ni kuongea na Mungu na kuomba toba kutoka kwa Mungu.
Kweli.
So kila mara tunafaa kusali na kuongea na Mungu, maana tulipewa sala kuwa mwongeo kati yetu na Mungu tunapoishi katika nchi.
Aha.
Mungu awabariki.
Amen.
Asante, ubarikiwe sana, salimia watu Eldoret. Mwalimu Keter, watu wenu Eldoret hao.
Naam.
Sasa tunaona kwamba katika Zaburi 60 tunaonyeshwa taswira ni kama Mungu amewakataa, lakini mwisho tena tunaona ni kama kuna urejesho.
Kabisa.
Mwalimu, hebu iweke sisi sasa, ingekuwa sisi, ni nini kinaweza fanyika mtu aingie katika hali hii ya kusema Mungu?
Asante mwalimu. Kwanza katika utangulizi tuliposoma kitabu cha Wakolosai 3:16 inasema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Sasa mwalimu, unajua neno la Mungu, neno la Kristo ni Biblia nzima kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hata hii saburi ni neno lake. Sasa kumbe tunafaa tuikule yote. Sasa mwalimu, unajua kama umejua neno la Mungu, umejua matakwa ya Mungu, umejua ni nini Mungu anataka katika maisha yako. What is the will of God? Na baada ya kujua kupitia neno lake, wakati unapopata kiboko kama vile mwalimu alikuwa anasema, ukipatikana kwa kona katika shida ambazo zimekuja, si ati kwamba ulifanya makosa, lakini katika mawazo yako utakuwa umejua kwamba hili pigo ambalo limekuja ni labda watu wangu labda wameasi ama kumekuwa na changamoto. Sasa kumbe ni vizuri katika Zaburi tumejua kwamba tunapopata sala asante.
Mwalimu, kidogo tu nichukue simu alafu nenda. Hello Hope Channel Kenya.
Yes, I'm Daniel
Daniel kutoka wapi?
Nyeri.
Nyeri. Daniel, endelea.
Na nilikuwa na swali. Kuna wakati mtu anakuwa na tatizo ama majaribu kama hayo.
Ndio.
Saa mtu anashindwa kama haya mambo magumu imemwendea ama ni dhambi mtu ametenda ama ni hali tu ya kawaida tu ya kujaribiwa na shetani.
Asante.
Bila shaka.
Hiyo swali ni nzuri. Asante, Mungu akubariki sana. Okay, Daniel anauliza swali nzuri.
Ya msingi kabisa.
Mwalimu Mary, katika urejesho bado. Nafikiri mwalimu amenena juu ya sehemu. Najua hiki kitabu cha Zaburi ukiona kimesema sela, topic imeisha. Inaanza nyingine tena. Na tukifika aya 5 ya 4 inasema sela. Alafu inaanza tena mambo mengine. Unajua hapa kulikuwa na ushindi fulani. Walikuwa wamepigwa pigwa kidogo alafu kukapatikana ushindi baadaye tena kina Joram wakati sasa walikuja kupiga wakawaua watu nafikiri 12,000 katika ile bonde la Edomu ile la chumvi. Sasa ndio tunaona ndio hii Zaburi sasa David akaiandika. Sasa ndio tunasema sasa inawezekana kwamba kuna kitu amekitaja cha maana sana. Inawezekana kwamba pengine shida zetu ni kwa sababu ya dhambi zetu. Inawezekana kwamba shida zetu unajua kila shida ina sababu yake. Na inawezekana kwamba pengine shida zetu, pengine dhambi, shida tunayoipata kumbe hata si dhambi. Sasa ni nini sasa ni nini unajua mtu anasema kama Mungu ananiletea shida na mimi namtii. Sasa basi kusudi basi ya shida ni nini katika Ukristo?
Ni kweli si majaribu haitoki kwa Mungu. Na wakati mwingine Mungu anakubali, anaruhusu, hapo ndipo sasa.
lakini Mungu anakubali.
Anaruhusu. Lakini hata hivyo tunaona ya kwamba wakati ambapo ndio Daudi aje aandike Zaburi hii, ushindi ambao wanaohitaji wanapoomba ya kwamba waweze kurudishiwa tena, ni kwa sababu kupitia kwa mujibu wa maandiko wameona kama vile tulitangulia hapo sehemu ya kwanza ya kwamba wana wa Israeli wamemuona mkono wa Mungu ukiweza kuwaongoza. Lakini sasa ni mbona, ni kwa nini wanaonekana kama wako mbali? Jambo la kwanza umesema vizuri mwalimu. Wakati mwingine tunapitia majaribu kwa sababu ya machaguzi yetu mabaya. Wakati mwingine tumefanya machaguzi ambao imetuelekea wakati ambapo wengine tunajipata tuko matatizoni. Lakini hata hivyo kuna mujibu mwingine wa Biblia kama vile mlitaja mara ya kwanza Ayubu. Ayubu anaonekana Biblia inamtoa ni mtu ambaye alikuwa ni mweredi, hakuwa na shida yoyote. Na kwa hivyo mambo haya mawili lazima uyatofautishe. Na utayatofautisha namna gani? Wakati ambapo Zaburi, neno la Mungu, Mwalimu Ketera amelitaja Wakolosai 3:16 ya kwamba liweze kudumu ndani yenu. Litadumu na namna gani? Kwa kuchagua kila sehemu kila siku. Na ndiyo maana kama vile ambavyo hatuwezi faulu bila chakula cha kimwili, hivyo hivyo tukitaka kukua kiroho lazima tuweze kuwa na nafasi ya kula neno la Mungu. Ndio.
Mwalimu JK, Daniel kutoka Nyeri amesema kuna aina ya majaribu mengi tu katika ndio hilo swali alikuwa anauliza kidogo tu mwalimu.
ambao tunapitia
Hello Hope Channel Kenya.
Yes.
Habari ya jioni.
Salama sana.
Unaitwa nani? Unapiga kutoka wapi?
Naitwa Laiboni kutoka Meru.
Ala, karibu sana.
Okay, niko na swali. Niko na swali.
Endelea, tunakusubiria tu ongee wewe.
Ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao husema ya kwamba punde tu Yesu aliposulubishwa msalabani tulisamehewa dhambi. Na basi tunaposali haina haja ya kutubu dhambi na tayari tulishasamehewa kitambo. Je, hiyo ni kweli ama ni vipi?
Asante, swali nzuri, Mungu akubariki sana.
Bila shaka.
Watu wa kwenu Pastor.
Hao mpaka ujipange kujibu maswali. Turudi kwa yule wa Nyeri.
Ndio.
Hao watapambana na huyo wa kutoka kwetu. Sasa yule wa Nyeri alisema, anaitwa Daniel. Anasema kuna majaribu tunapata, sasa anataka kujua ni kupitia dhambi zetu ama kuna zingine tu zinakuja tu. Nao nimwambie huyu Daniel na mtazamaji pale,
shilingi iko na side mbili.
Ndio.
Kuna majaribu yanakuja, si ati umefanya chochote. Kuna yale yanakuja ndio ya kukamilishe wewe, kwa sababu kitabu cha Yeremia kinasema sisi ni nyungu na muumba wa hiyo nyungu ni Mungu.
Kweli.
Pia kuna zile zingine zinakuja kwa sababu ya vitu vyako. Nafikiri dada Mele aliweka hapo. Kwa mfano Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 ukisikia Daudi anapoimba ni kwa sababu ya vitendo alivyovitenda viovu. Hata anaongea akipembeleza Mungu. Yenyewe Mungu ni sawa. Mimi nilipoumbwa, mimi hata wao zingine zinakuja kwa sababu ya vitu vyako.
Niumbie moyo.
Nafikiri dada Mele aliweka hapo. Kwa mfano Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 ukisikia Daudi anapoimba ni kwa sababu ya vitendo alivyovitenda viovu. Hata anaongea akipembeleza Mungu. Yenyewe Mungu ni sawa. Mimi nilipoumbwa, mimi hata wao unajua niliumbwa hatiani, nilizaliwa hatiani, lakini nakuomba usiondoe roho wako ndani yangu.
Niumbie moyo.
Unaona kuna majaribu mengine ambayo inakuja, Mungu sasa anayaruhusu yakuja vile alisema anayaruhusu ili akulete kwake tena.
Ndio.
So nafikiri ukipata jaribu ni vizuri kuketi chini na kutathmini. Unaona Ayubu mwenyewe alisema mimi hakuna mahali naona tumepitana na Mungu. Wale ndugu wanamwambia hapana, wewe bwana haiwezi kufanya. Anasema mimi hapana. Na Mungu alikuja kuweka wazi yale maneno. Nafikiri hivyo ndio ningejibu hilo swali.
Ndio mwalimu. Sasa kuna maswali hapa pia ama tumjibu kwanza ule, ndio pastor hawezi pumzika kama walimu.
Huyo wa Meru usimsahau yule. Yeah.
Sasa, naomba niseme hivi kwanza, ninataka kuongeza kidogo. Kumbuka lesoni ya wiki hii tunajifunza kuomba.
Ndio.
Maombi ambayo na matatizo mengine tunapata ni kwa sababu hata hatutumii kwa mujibu wa maombi.
Kweli.
Kwa sababu jambo la kwanza katika jambo hili la urejesho, inasema ya kwamba lazima tuangalie watu pia ambao wanaoumia.
Kweli.
Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo 5:45, wakati ambapo anasema ya kwamba pale mbele, anasema ya kwamba nyinyi mmeambiwa muwapende watu ambao wanaowapenda na wale ambao wanawachukia muwachukie. Lakini anawaambia, mimi nawaambia lazima muwaombee ambao wanaowatesa.
Ndio.
Ni kwa namna gani? Katika ombi kuu linasema ya kwamba Baba uliye mbinguni, tusamehe dhambi zetu kama vile tunavyowasamehe wengine.
Kama.
Kuna maombi mengi yetu haijajibiwa kwa sababu ya kutosamehe.
Kidogo nichukue simu. Hello Hope Channel Kenya.
Hello.
Habari ya jioni.
Salama sana.
Habari ya huko kwenu.
Salama. Mi naitwa Cyrus.
Cyrus, unapiga kutoka wapi?
Mi napiga kutoka Kagio Kirinyaga.
Ala, karibu sana Cyrus.
Sasa tunakuanga na tatizo katika kanisa. Unaona, wakati kwaya inaimba kuna watu wanasemanga hakuna kutumia kitu kama keyboard, hizi zana za muziki, Zana za muziki.
Ndio.
Sasa unaona Pathfinder wa kimatch, kuna wazee wanaleta shida sana katika kanisa.
Ndio.
Na ukiangalia katika Zaburi unaona kuna vitu zinatumika katika uimbaji. Sasa unaona kanisa zingine hata kwa imetulia imbi, unashindwa msimamo ni gani, unashindwa ni aje.
Swali nzuri.
Sasa nauliza, ikifikia hapo na unaona katika Biblia vitu kama hizo zinahitajika kutumika, kunahitaji.
Asante sana. Nafikiri Silas amevaa kuuliza swali limeenda shule mtu wangu. Swali limegraduate. Kuna kitu ulikuwa unamalizia?
Ya, namaliza kwa kusema hivi, katika majaribu yote ambayo tunayopata, kuna mengine kama vile mchungaji amesema yatakuja ili uweze kudumisha imani yako. Mungu ana kusudi. Na ndiyo maana Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9 anasema ya kwamba neema yako Mungu inanitosha. Kuna mwimba uliokuwa naye lakini Mungu hakuruhusu utoke. Lakini hata hivyo yule mtu ambaye alipiga kutoka Meru, ni kweli kwamba kuna maombi ambayo na kuna watu ambao wanadhana tofauti tofauti. Na ndio maana nilitangulia kwa kusema huu ni mwaka wa Bwana ambao mwenyewe ameweza kutupa. Tumeanza vizuri kwa njia hii kwa sababu hizo dhana tumekuwa tukisikia kwa muda. Sasa si nafasi tena ya kusikia, ni ya kusoma Zaburi na unaona na unaifanya jinsi ambavyo inafaa.
Tunaona
Asante.
Kwa hivyo vile aliuliza, hivyo watu wanasema Yesu alitusamea. Sasa hakuna haja ya kuambia Mungu nisamee.
Nafikiri hilo ndio lilikuwa swali.
Hivyo ndiye alilenga hapo.
Najua hapo ndio hatari tuko nayo.
Sasa wewe mjibu. Hapo sasa ndiye hatari. Hebu sema hapo.
Na hiyo ni hatari kubwa.
Acha nijaribu kidogo.
Na hiyo ni hatari kubwa.
Unajua Yesu huyu ambaye tunamwamini, mpenzi mtazamaji, atumiangi force na mambo yake ni ya upole.
Mm. Mm.
Katika Ufunuo 3:20 mwalimu.
Kidogo kidogo tu mwalimu. Hello, Hope Channel Kenya.
Hello, Hope Channel Kenya.
Habari ya jioni. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Kigondo,
Unapika kutoka wapi Kigundu?
napiga kutoka Nakuru, mahali panaitwa Subukia.
Alafu endelea.
Swali langu nilikuwa na katika siku ya Jumanne, katika uchambuzi wa Biblia kuna mahali Yesu aliweza kusema, alisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Katika kitabu cha ni Mathayo
27 43.
46.
27:46.
Ama
Halo.
Swali.
Tunakusikiza.
Sasa swali langu niko katika tena kitabu cha Isaia 49 verse 15. Sasa mimi nashindwa, Yesu anasema kwamba ameweza kuachwa na Mungu, na Mungu tena anasema ya kwamba hawezi kumsahau, yani anafananisha kisa hiki na kwamba mama hawezi akamsahau mtoto wake.
Mja wake.
Ni kumaanisha Mungu alikuwa amemwacha, yani Mungu alikuwa ameshamwacha Yesu ama ni kivipi? Kwa sababu nimeweza kuchanganyikiwa katika mahali pale.
Asante. Asante, swali hilo nzuri.
Yes.
Swali nzuri. Leo watu wanauliza maswali ya mwalimu, ulikuwa unasema kitu.
Ni swali nzuri.
Nilikuwa nasema kujibu hii swali ya Laibon kwamba kama Yesu alikufa msalabani, si alitusamea, hakuna haja tuombe.
Kwa ufupi mwalimu, tumebaki na dakika chache.
Unajua tunajifundisha jinsi ya kusali.
Kweli.
Na Yesu hata alipojibu kwa wale ambao waliuliza hiyo swali katika ile Mathayo nafikiri 6, akaambia mnaomba hivi: Mungu wetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utusamee makosa yetu kama vile tunavyosamee wengine.
Kama
Sasa mwalimu, Ufunuo 3:20 Yesu akasema kwamba nasimama mlangoni nabisha.
Nabisha.
Ikiwa utafungua mlango wako wa rohoni mwako ataingia ndani. Sasa hakuna vile Roho Mtakatifu anaweza akaingia ndani ya mtu ambaye hajaomba msamaha. Hakuna vile unawezaje ukasamewa, yani ile dhambi ambayo unataka usamewe na uja. Na unajua mwalimu, kusema kwamba Yesu kweli alisamea dhambi, yani inamaanisha kwamba si ati dhambi ambayo nitafanya kesho sasa naomba si atakuwa amenisamea. Si hivyo, si hivyo mwalimu. Tunamaanisha kwamba ako na capability ya kusamea dhambi zote. Ndio akasema kama dhambi zako si nyekundu njoo tu. Sasa kumbe anataka ile humility uende kwake ukaomba msamaha.
Asante. Mwalimu, ukisoma kitabu cha Yohana 16
Mwalimu, kuna kitu.
Naam.
ukianza mstari wa 7, Yesu anasema imenibidi mimi niende.
Naam.
Anasema ikiwa sitaenda yule msaidizi hatakuja. Alafu anasema na akija hata, unaona sasa
Wafundisha.
Atawafikisha mpaka kweli yote.
kuna jambo ambalo muhimu kwamba atahukumu ulimwengu dhidi ya dhambi.
Yes.
Neno dhambi linamaanisha uvunjaji wa sheria.
Wa sheria.
Kumaanisha Roho Mtakatifu atakuja kuwaonyesha watu wasitende dhambi. Ukisoma Warumi 6 kuanzia 2, 1 ya kwanza, kuna swali linaulizwa katika 5:20 Warumi kwamba kuna statement inasema kwamba sheria ilikuja ili dhambi ile iwe kubwa sana, na dhambi ilipoongezeka neema
Iwe kubwa sana.
Neema ilizidi.
ilizidi zaidi. 6:1 akauliza basi tutende
Dhambi
Tutende ya
ili neema?
kwa sababu ya
Akasema nyinyi mlioifia dhambi mtatendaje tena?
La hasha.
Unaona kwamba kumaanisha kwamba kumbe kuna watu ambao tayari wakishamkubali Kristo wameifia dhambi. Sasa ndio tunasema yeyote ambaye amekubali kifo cha Yesu msalabani amekubali pia kuingia katika serikali ambayo ni ya utii. Serikali ya utii na sheria yake. Sasa hiyo sheria ndio ilimpeleka Yesu msalabani. Hiyo sheria kama isingekuweko hakuna kitu kingeitishwa, kwa sababu sheria ndio ilisema anayetenda dhambi afe.
Afe.
Sasa akachukua. Sasa kumbe wale wanaochukua kifo cha Yesu kama wokovu wao wamekubali kwamba kumbe mambo ambayo sheria ilihitaji yalipigwa msalabani. Kumaanisha basi mimi nikimkubali Kristo atanipa uwezo wa kutii hiyo sheria ili nisiingie katika kifo.
Ni kweli.
Sijui kama nimeiweka vizuri walimu.
Ni kweli na hapo ya.
Umeiweka vizuri.
Alafu tena kidogo tu, kidogo tu.
Sasa
Hapo kwa kupigilia msumari.
kuna maswali mengine mawili hapo, tuko na dakika 3.
Ya sawa. Kwa hiyo dhambi. Ndiyo Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi. Dhambi ambayo Adamu na Hawa wanasemekana ya kwamba mtakapokula tunda hili mtakufa. Kile ambacho Yesu anapeleka msalabani ni kitu tunaita hamaratia.
Penalty of sin.
Mm.
Kulikuwa tukifanya dhambi tukufe kabisa. Hakungekuwa na tumaini.
Kweli.
Umesema umepoteza mpendwa, lakini nataka nikuhakikishie Yesu anapokuja kuna ufufuo wa pili.
Amina.
Kama hakungekuwa na hiyo, Yesu hakukufia ile dhambi, lakini kenye sasa kinatufanya tuwe katika dhambi ni tule tu vidhambi ambazo umetoa hapo vizuri kwa maandiko ya kwamba ninajua kuimba ni vibaya, lakini nazidi kuimba.
Mm. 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 Mwalimu, muda umeisha.
Hiyo ndiyo dhambi. Asante.
Unajua
Toa lingine tujibu.
Asante.
maswali, tuko na maswali matatu na mengine yako kwa YouTube ambayo sijagusa. Sasa kuna swali ambalo liliulizwa lingine.
Cyrus Kirinyaga akasema hii maneno ya kuimba na keyboard.
Cyrus aliuliza. Mm. Mm.
Kwanza mingine kwa sababu ya time tuende direct.
Mm.
Sio makosa. Zaburi 50, 49 na 150.
Mm.
Hizo zote zimetajwa hapo ni hala za muziki. Shinda ni vile utaitumia. Kwa hivyo tuitumie katika njia ya uungu na ileta utakatifu. Otherwise ala za muziki hazina shida.
Hazina shida.
Yeah.
Hazina shida kweli.
Usitumie hata nyimbo ku. Bethel Biwott anauliza, how comes we don't dance while he's singing?
In fact we dance, but yeah.
Mm. Una dance kiroho ama unamaanisha nini?
No, si hata kilo, si hata kilo. Ni vile we don't encourage ile vigorous. But wakati nimeona tunasema kama hii Mungu wetu ni wa ajabu, naona hiyo tunaipenda. Mungu alinitoa nini ndio mnajua, akaniweka chini, akaniweka kati, akaniweka juu.
Mungu wetu ni alitoa chini akiweka juu.
What is that?
Unajua ulikuwa mwimbaji zamani.
So we dance.
We dance.
Dancing in itself haina shida, lakini una dance haje? Na kumbuka singing yetu na vile sisi tunafanya ni inafaa iwe tofauti ni ya dunia.
Kweli.
Ndio unaona saburi tunazoziimba hapa, huwezi enda leo kwa kilabu waimbie hizi wakubali, sina utakatifu fulani.
Mm.
Kwa hivyo kama utabidi kufanya, kwa sababu mahali unafanya moment ni dancing, iendeshane na utakatifu.
Mm. Mm. Sasa unajua mwalimu, hiyo point unauliza, unaweza imba Zaburi 23 ukitingisha kiuno.
Nashangaa ama useme
Itaambatana vipi?
Takatifu hapo.
chini kwa chini, iwezi.
Zaburi, hebu tusimame na Zaburi 23.
Haya, mikono juu, mikono juu, iwezi ingiana.
Haitaambatana. Asante. Swali lingine kutoka YouTube inasema, Morris Mwite anauliza, nini haswa kusudi la Zaburi katika maisha yetu?
Hiyo nafikiri jibu hiyo.
Mm.
Nafikiri kweli hiyo ni njia ya kujifungua roho.
Mm.
Ukiwaangalia watunzi Zaburi wote wamejifungua roho.
Mm.
Nikijifungua roho yangu, mchungaji Kabona aliyekuwa hapa ananifahamu kwa sababu tumewahi soma na yeye shule, tumekuwa marafiki.
Mm. Mm. Mm.
Kuna vile ambavyo tunafahamiana, vile ambavyo tuko hapa.
Mm.
Nisipojifungua roho huwezi nijua.
Mm.
Hivyo hivyo katika sheria ya Mungu na katika mambo ya kumwelekea Mungu, kile anachoangalia ni relationship.
Mm. Mm.
Na ndio maana Daudi hana shida kujifungua roho. Hata wakati anapotenda dhambi hakuwa na shida kwenda kuambia Mungu nilifanya. Si ile ya kujificha nyuma ya tent ati sijafanya
Mm.
Alafu kuongezea tu mwalimu,
dhambi.
Mm.
maana ya Zaburi katika maisha yetu ya spiritual life, hata hii mambo ya sala.
Mm.
Unapoangalia Daudi ni katika kitabu cha Zaburi ndio Daudi alisema kwamba katika Mungu kafara is not important.
Mm.
What is important ni ile roho ambayo kutii,
Mm. Kutii. Kutii ni
Bila shaka.
obedience.
bora kuliko kafara.
Ndio unaona, yani katika Zaburi ndio tunapata kuna watu ambao wamejitokeleza tena wanapoomba unasikia ile ombi, malalamishi ambayo wanatoa. Anataka nijibu swali ambalo Peter ameuliza mwalimu katika hiyo.
Mm. Mm.
Maanake ameuliza Yesu alilament katika hiyo akisema kwamba Mungu ametoa wapi.
Mm. Akisema mbona
Sasa mwalimu, Zaburi inatupatia leo fursa na nafasi na uhuru ya kunena yaliyo ndani ya mioyo yetu.
ya mioyo yetu.
Maana Mungu anatujua zaidi tunavyojijua.
Mm.
Tujue kwamba Yesu alipozaliwa kama mwanadamu, katika mujibu wa kitabu cha Waebrania 2:14 mwalimu, katika nyama na mwili yenye tulishiriki mimi na alishiriki yayo hayo.
Mm. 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 Mm.
Kumaanisha Yesu alikuwa 100% mwanadamu.
Mwanadamu.
Ndio maanake alisinjaa, akatembea, akahisi kiu, hata akakasirika mwalimu.
Mm. Na pia mwalimu tu kithiolojia, dhambi na uungu haungekaa konteina moja, kwa sababu Yesu alikuwa amechukua dhambi za kila mtu, kumaanisha pia uungu ulikuwa umemtoka, sasa akawa mtu.
Na aunge na
Sasa ndio hata yeye akasema mbona umeniacha? Pili mwalimu, hata sisi tukiwa na shida huwa tunaona kama Mungu ametuacha. Sasa yeye tu unajua nini, Wafilipi 2:5 inasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo pia ndani ya Kristo, ambaye hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, ambaye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, akajishusha akatoa namna ya mtumwa, na alipoonekana kuwa ana umbo la mwanadamu akanyenyekea hata mauti.
Naam, mauti ya msalaba. Sasa ndio tunaona ni Mungu, lakini wakati ule alikuwa mtu. Sasa ndio maana alilia vile. Sasa si eti Mungu alikuwa amemwacha. Hata sisi tukiwa katika shida si ati ametuacha. Gongo lake na fimbo lake itatufariji. Kuna watu hapa mwalimu, muda wetu umeisha. Nataka kuwataja watu ambao wamekuwa msaada hapa katika YouTube. Kuna Simon Zembe na kutoka Gotani, nafikiri anashukuru tu. Kuna Robert Orina, wanaopendwa na Mungu na wasalimu Sabato njema, nafurahi kwa hii siku tukufu kutoka Nairobi. Joel Omae na wasikiza kutoka mji wa Nakuru, somo nzuri kuhusu kujifunza kusali. Zaburi ni maandiko ya ajabu, Mungu awabariki. Morris Mwiti, nafikiria tulikuwa tushanena yake. Zakari Dorin, Sabato njema. Kwa kweli waandishi wa Zaburi waliyapitia mambo mengi ambayo tunayo yapitia pia, bali inatupa tumaini. Grace Onzongo anasema Zaburi 22, our God will not forsake us if we take more time in him. By praying and even singing. It is really a wonderful lesson. Enoch Munene, happy Sabbath saints, watching live from Kiserian. Samahani. Lydia nani Machungwa, Pastor Sitati ni aje bro? Mimi ni Samoei from Garissa. Aha, mabeshte hao. Alafu Emei, nashukuru, naendelea kubarikiwa. Lydia Machungwa, okay, watching from Garissa. Sasa nafikiri walimu, tunaona kwamba watu wanatizama na watu wanafaidika sana katika masomo haya. Na kwa sababu muda umeisha, ningependa tu tuseme kwamba tunashukuru sana walimu kwa kazi mlioifanya siku ya leo.
Amen.
Na pia mtazamaji, tunakushukuru kwa kuwa hata wewe ukiangalia unajua mambo uliyoyasikia leo ni mambo expensive, mambo ambayo ukiyafuatilia sana tumaini lako kwa Mwenyezi Mungu halitaondoka hata ukipitia kwa nini. Mambo yote yanaweza kukukumba, lakini Mungu bado ako kwenye kiti cha enzi. Yeye ndio mtawala na yeye ndio anajua ni nini kinatendeka. Kuna mtu mmoja alisema ni Mungu tu anajua ni nini kilifanyika. Ni Mungu tu anajua ni nini kingefanyika. Ni Mungu tu anajua ni nini hakikufanyika. Sasa tunajua hata nini ifanyike, wewe jua tu Mungu bado yuko.
Ndio, bila shaka.
Mwalimu wetu, tufungie kwa ombi.
Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya zaburi hizi. Asante pia kwa sababu ya mtazamaji. Tupe neema, bado tuko dunia imejawa machungu na mambo mengi. Tusaidie hizi zaburi zikaweze kuwa za kutufariji na kututia moyo kama vile ambavyo ziliotia nguvu wale wanasaburi waliotutangulia. Neema yako iwe nasi sabato nzima, katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Asante mtazamaji, Mungu akubariki, uwe na wikendi yenye mibaraka.